Swahili Experience hapa Coco Beach Dar es Salaam. Tunazungumza nawe moja kwa moja kutokea kwenye miongoni mwa kumbi zinazopatikana hapa kwenye fukwe za Coco jijini Dar es Salaam, pembezoni mwa bahari ya Hindi. Tuko hapa kuelekea kwenye Baka Day, ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Wananchi Yanga Afrika wanaingia vitani dhidi ya National Al Ahly kutokea kule Misri, kutokea kule nchini Misri. Na hivi ndivyo ambavyo nashuhudia kwa mbali kule kuna burudani za ngoma za asili, ngoma za pwani zikiwa zinapiga namna hiyo, wakati pembeni huku kulikuwa kuna watu wanatuonyesha mambo burudani. Yote haya ni wananchi Yanga Afrika wakiwa na jambo lao, lakini usahau vazi rasmi ni msuli. Mwake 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 Mwalimu Yanga huyo, DJ Kuda. Imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Vitu vyenyewe.
Mwendo wa msuli msuli mwanzo mwisho mzee.
Msuli umeufunga vizuri huu.
Hakikisha
Umeufunga vizuri.
ndani hauna nguo ndogo.
Sasa angalia usije ukaanguka ukapiga kengele hapo watoto wakaona kengele. Vikagongana hao.
Shehe, wanavaa msuli ni watu wa pwani. Wanavaa msuli ni wanaume. Kamwambia ndugu yako Kisugu na Menehali. Wanaovaa msuli ni wanaume. Wanaovaa kanga ni wanawake.
Tumekubaliana wanaovaa msuli wana mshipa.
Kaka, narudia tena. Msuli maana yake ni vazi la asili ya watu wa pwani. Sisi ni watu wa pwani. Unanielewa?
Naelewa.
Kabla wazungu hawajagawanya hii Afrika kwa ujumla, Afrika iko ni moja tu, watu wa pwani na sisi tunaungana tamaduni Tunaenzi tamaduni za watu wa pwani.
Moja.
Unanielewa? Wanaovaa msuli ni wanaume, wanaovaa kanga ni wanawake.
Hilo naelewa.
Unaelewa? Unakumbuka tukio la bosi wao alivalishwa nini?
Bwana, hayo maneno yako bwana hayo.
Haujajibu swali. Unakumbuka tukio la bosi wao?
Mimi sijui chochote.
Alivalishwa kanga.
Mimi sijui.
Kanga anavaa nani?
Mimi sijui chochote.
Kanga anavaa nani?
Kanga kweli anavaa wanawake.
Kanga anavaa nani?
Kanga anavaa wanawake.
Kwa yeye alikuwa ni nani?
Hilo umesema wewe. Kwenye experience hii ambayo mnaipata kwenye kipindi hiki cha Baka Day, ni utofauti wa namna gani ambapo kwenu Yanga Afrika mnajiwekea kama mazingira ya kutambulisha klabu yenu?
Kwanza vitu kama hivi inaonyesha kwa sisi wa Afrika na tamaduni zetu. Watu walisahau sana mavazi ya Kiafrika, hususan vyakula vya Kiafrika, tamaduni na kacha kwa ujumla Afrika. Kacha mojawapo ambao tubeba sisi wa Afrika, mojawapo ni mavazi. Haya ni mavazi ambayo ni rasmi kwa watu wa pwani na hususani wa Zanzibar na sehemu zingine za Bagamoyo. Tulienda Bagamoyo, ulikuta watu wanavaa misuli na kanzu kwa sababu ni watu wa pwani. Tulienda Zanzibar, ukakuta watu wanavaa misuli na kanzu, ni watu wa pwani. Kwa sisi na Tanga na kadhalika, sehemu zote ya ukanda wa pwani, Mombasa, sijui wapi, wanavaa vazi la misuli. Kwa mpaka anatoka Zanzibar. Zanzibar maana yake asili yake vazi yao kuu maana yake ni misuli. Tumemwenzi katika vitu vitatu. Kwanza, siku ya Baka Day, watu wenye kilungu waje na kilungu, wenye kofia waje na kofia, wenye kanzu waje na kanzu, wenye misuli kama sisi waje na misuli. Hii maana yake tunamuenzi Baka Day. Kwa maana yake pamoja na Baka Day, hiyo jambo la msingi, lakini jambo la msingi kuliko yote National lazima atatuambia. Kwa nini wameiba kofia ya afande na utavalia wapi?
Wamefanyaje?
Wameiba kofia ya afande watavalia wapi? Watatuambia tarehe 2 hiyo.
Afande mwenyewe ndo Baka.
Baka huyo mzee baba. Wameiba kilungu cha afande.
Ibrahim Abdullah.
Atasaka kaka kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, mkoa kwa mkoa, nchi kwa nchi, mpaka national waseme kwa nini umeiba kilungu cha afande.
Watamueleza
Watamueleza Baka, afande Baka.
Na nyinyi mpo jukwani pale mnafanya tu.
Hapo. Aka.
Mambo hayo. Vitu Hamisa
Kaka, wewe unaelewa sijui? Na tukishashinda sasa. Tunawaambia kwa sababu ile ni afande. Wote tunaonyesha virungu juu.
Maafande sasa.
Maafande tunawaambia national. National sasa ngaa. Blaza national sasa ngaa hapo mzee baba.
Lakini Hivi mnajua kwamba haya mnayoyafanya national wanaelewa?
tushamtia chuma tatu.
Yaani hizi nyimbo za Kiarabu Arabu, misuli misuli, mavazi wanaelewa. Mnajua hilo?
Bado hawajaelewa. Watapoelewa watapofika International Airport. Kuna bango la 5-1. Ile ambayo tumempiga ndugu yake. Tunaambia huyu shoga yako tulimpiga 5-1. Hakiona ile pande watatuelewa Yanga Afrika. Lakini hawezi kuelewa Yanga Afrika mpaka anapigwa chuma tatu. Ndio atajua nini maana ya msuli.
Yaani mshaweka na idadi.
Kaka, yani sababu chuma tatu wataangalia wanaume na misuli. Mwanaume mzima anavaa mavazi msuli usiku mzee baba. Sio unajua shughuli ya msuli usiku? Unapiga msuli wako hivi. Mama akishaona anajua shughuli ipo.
Mambo mazuri.
National wataona mwanangu anajua shughuli ipo.
Moto wake
Sisi Kaka atatema nyongo.
Na jana ametoka sare nyumbani kwao, usuluhu bila kufungana.
Sasa ndio hiyo hoja ambayo nikwambia hadi mara ya mwisho. National sio wazuri. Wanaenda mechi ya sita hii. Wameshinda 4, wametoa sare. Unaelewa? Sisi tunafuatilia mpaka utumbo tunajua. Kwa maana yake ndio changamoto ya National. Nilikupa takwimu ya mchezaji mmoja mmoja, nikwambia National sio wazuri. Sisi ndio tuambie dunia hawa sio wazuri.
Lakini wamemfunga Medeama 3-0 kama mlivyofungwa nyie na Belouizdad.
Medeama ni kibonde kama kwa National.
Ah.
Medeama na National baba mmoja mama mmoja.
We.
Medeama na National hawana tofauti. National na Madunduka baba mmoja mama mmoja. Pipa na mfuniko.
Simba.
Kaka, pipa na mfuniko tutaonesha.
Mbona wale wavurugani Simba huko wanavurugana?
Unajua kwa sababu gani? Wale washavuruga, washafukuza kocha. Jana mashabiki hata 50 wakufika. Mechi ya National na Asma, sio? Ni Usman nani anacheza nayo jana? Smooth National. Ile sare mashabiki hata 50 hawajafika. Hata mashabiki wa National wamekata tamaa. Wakifika leo, wakifika kesho Benja pale International Airport, tutamwambia karibu Benjamin Mkapa, karibu Tanzania Dr. Mama Samia Suluhu Hassan.
Eh?
Hii ndio Yanga Africa Engineer Hersi Said. Karibu hii Yanga ya Gamondi.
Umeona jana mwanao nani? Ngoja nikusikilizishe hapa in case jana haujasikia.
Jana niko busy na mama
Jana najua ulikuwa busy mambo ya life mate tena
habari ya mjini.
ulikuwa busy sana. Unasikia huyu?
Hata tulivyokuwa tunampinga huyu Msomali wa Magoroto baada ya kusema nimewaacha mbali, sisi tulikuwa tunampinga. Mimi nasema yuko sahihi.
Waziri wangu huyo. Waziri wangu Mzaramo kwenye ubora wake anakiri hadharani.
Mzaramo huyu. Mzaramo amekiri.
Amekiri kwa kinywa chake na kuambia Yanga bora, Yanga ametuacha mbali. Sio yeye. Msemaji wake Ahmed Ally alizungumza. Alisema Yanga hii ni bora, tunakutana na timu bora akapigwa chuma 5. Mzaramo sio wa kwanza kukiri katika nchi hii. Ameanza kukiri, msemaji wake anafuata Mzaramo. Mzaramo amevua msuli hadharani. Mambo yako hadharani. Nani atasema? Kwa sababu msemaji wao wa Simba kwa mashabiki ni Mzaramo. Mzaramo anakia na kuambia Yanga iko bora. Ndio maana wamepiga chuma 5. Kwa yale propaganda kwa watengeneza hazina maana zozote. Unanielewa sijui?
Naelewa.
Sasa Mzaramo anasema nani ataibisha?
Hivi
Kisugu amekiri mwenyewe. Anasema Yanga hii ni bora kuliko Yanga yoyote. Nani anabisha? Mziwanda anakuja hadharani. Anasema timu yetu iko hoi bintahaban. Sisi tuna enjoy brother.
wanakubali. Na enjoy.
Mashabiki ambao wenye furaha kwa sasa ni sisi.
Naelewa.
Haujaelewa?
Naelewa lakini
Hajaelewa. Kila kuja automatically kifizi.
vitu vinakuja vyenyewe vya kuvutia simu. Vyenyewe vya kupangusia simu hivyo.
Yaani kama fungua gari unachukua tunafanya hivi tu. Au simu yako unafanya hivi tu. Haiji bahati mbaya.
Umemsikia lakini kocha la Makombe anaitwa Abdul Haq Benchika amesema hivi.
Abda Benchika. Beni Mchicha. Haujajibu, anaitwa Beni Mchicha. So Benchika.
Anaitwa Abdul Haq Benchika. Yeye alichokisema sasa haangalii wachezaji, anaangalia atakayefanya vizuri. Mjiandae.
Kwanza kama ni kweli mazungumzo hiyo, hajui historia ya Simba.
Hajui kwani historia yake ikoje?
Hajui. Historia yake ni moja. Okwa akikaa alikaa na waandishi habari waambia kuwa timu yao inapangwa na nani? Na viongozi. Tunampa tahadhari. Yeye ameondoka Usma baada ya mashabiki kumzomea, akajiuzulu. Unanielewa? Huku kwa mujibu wa Okwa timu yao wanapanga wenyewe kule juu. Yeye anafuata maelekezo tu. Aka
Tena.
sisi hao. Kula tu Michael.
Wenyewe hizo. Eh bana, umekaza vizuri hapa. Umekaza vizuri. Hatari hiyo. Ngoja malizie.
Maswali kula wima.
Hebu malizia na hiki cha Usma hapo tarudi kwa
Umeelewa sijui? Huyu alifukuzwa Usman akishika nafasi ya 16. Mashabiki wamemzomea akajiuzulu. Hapa anakutana na Mzaramo, anakutana na Kisugu, anakutana na Simba na Mziwanda. Yaani umetoa sare tu hata kupiga mawe. Abaki mwaka mpya, abaki hali hapo.
moto. Eh bana, waambie sasa mashabiki wa Yanga kuelekea Baka Day na mechi yenyewe.
Kwanza tuambie mashabiki wa Yanga, hii ni mechi ya kurudisha utu na heshima ya Yanga Africa. Hii ni mechi ambayo ya heshima, mechi ambayo itaenda kutoa mustakabali mkubwa wa Yanga Africa. Mechi ya Jumamosi ni mechi ya maamuzi.
Viongozi washafanya yao, wachezaji wana train katika vyumba vyao, katika uwanja wa mazoezi. Mimi nimeshuhudia wachezaji wa asilimia zaidi ya 1000 wako tayari kwa ajili ya mechi. Wanahitaji mechi. Wachezaji wanataka kitu kimoja tu. Sisi mashabiki twende Benjamin Mkapa.
Basi.
Tunawaambia, nawaambia leo rasmi National wachomokizi.
Nini?
Alba zone nne hii inaitwa Alba.
Wanaelewa ukisema Alba.
Wanaelewa National, wape mwambie National hizi ni Alba. Sisi
Yanga Afrika.
nafasi ya tatu kwa ubora barani Afrika.
Kila la heri mwanangu. Lakini mnakutana namba moja kwa ubora.
Sikiliza, namba moja atakuja kwa ubora, lakini nakutana na Yanga ambayo iko bora.
Basi nakubali.
Wachezaji ambao wanalala katika magodoro bora, vitanda bora kutoka Life Mate.
Nakubali mwanangu. Huna baya.
Hauna baya.
Mwalimu, hivi ndivyo ambavyo tunazungumza kipwani pwani, hivi ndivyo ambavyo tunafurahia utamaduni wa pwani kama ambavyo unawatazama washabiki wa Yanga Afrika hapa Coco Beach wakiendelea kufurahia. Ni katika uzinduzi wa tawi jipya la wananchi Yanga Afrika maeneo ya Coco Beach Dar es Salaam. Tuko hapa kwenye Swahili Experience na kama ambavyo umeshuhudia tawi hili litakwenda kufunguliwa na rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Ali Saidi, ndio atakuwa na jukumu hili leo Novemba 29 mwaka 2023. Naitwa Maalim Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jackie Kivoice.